Followers wengi utawapeleka wapi? Wewe unahitaji wachache ambao wanaweza kanunua product zako. I have learned a lot of courses. I paid for courses. Naweza nikakwambia maybe 10% ndo za ukweli.
But it's somebody who's actually enabling and equipping people to be able to make a living online.
Yeah.
What are the options, yani?
There is three ways ambao you can offer your services.
Mm-hmm.
There is a
Have you ever had to redefine what success means to you?
To be honest, I don't believe kwamba I need to be like filthy rich. Success ukiwa na miaka 20 ni tofauti ukiwa na miaka 30, ni tofauti ukiwa na miaka 40.
Mm.
Watu wanalipa thousands of dollars online lakini hawapati kitu sahihi.
Yeah.
This is the only way. Kitanzania mfano, ukianza kusearch real influencer unaweza kukuta hawazidi 10.
Influencer wa ukweli ni nini?
Aha.
Walimu ni watu wa muhimu, wa muhimu sana. Wametukuza, wametufundisha jinsi ya kufikiria, ya kuchanganua mambo, na kwa asilimia fulani kubwa tu wametuwezesha pia kuwa wabobezi kwenye fani mbalimbali. In many ways, walimu ndo wazazi wetu tukiwa shuleni, tukiwa tunakuwa. Ila kwa bahati mbaya, walimu wengi hawajatufundisha jinsi ya kutengeneza pesa. Na kwa bahati nzuri, mgeni wetu wa siku ya leo ni mwalimu ambaye amefocus katika kutufundisha jinsi ya kutengeneza hela kwenye hii digital economy. He's a consultant, ni mwalimu, and he's a provider of digital marketing services. Mgeni wetu wa kutupiga msasa siku ya leo ni Gillsaint. Every once in a while tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza. Ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stories za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy. Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake. Na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. When you look at the marketing and communication industry in Tanzania, there are a couple of names that are prolific, and they're almost legendary.
Ndio.
We have people like Kevin Twisa. Kwa industry yetu, advertising, comms, the CMO guy that was the person you wanted to become, or at least wanted to rub shoulders with so that you can learn something.
Ndio.
There were people like him, na wengine kadhaa.
Yes.
But whilst all of that was happening, and there were these big corporate people and popular names, there was also a new age of marketers who were more relevant than we appreciated them for. In many ways, they were ahead of their time because social media was something that just seemed as if it was only going to be social, but it was actually a business.
Ndio. True. Kabisa.
And those who began are the ones who've had the luck and opportunity to be able to benefit the most from it and also have a healthy relationship with it. In my mind, there is no bigger name than you.
Okay. Thank you.
You're one of those people ambao mlianza mapema sana na mlianza mapema kuonekana pia, because kuna wengine wameanza mapema lakini hawaonekani.
Sana. Yeah. Haonekani.
Yeah.
Yeah.
Umeanza pia kuonekana mapema. Na kwa bahati nzuri ni miongoni mwa watu wachache ambao wanajitolea kufundisha bure kwa kulipwa pia.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah, maana ni kazi, lakini like even just like the stuff that you post, nini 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 nini, somebody can literally just follow you a couple of years back and just keep learning as they're doing.
Kweli. Ndio. True.
And I think it's pretty interesting also because you're one of the few marketers that I know who's also an influencer.
Yeah.
Wako wachache sana. Kwanza hivi nani mwingine ni influencer na ni marketer? Chakali au?
Probably yes.
Nani mwingine? Fresh Like Ah, because he's a rapper, but he doesn't really do influencing gigs kivo.
No. Yeah, kabisa.
Nani mwingine is a marketer who actually gets influencing gigs?
Gigs. Wapo lakini nafikiri ni wachache.
Ni wachache sana.
Yeah. Maybe.
So I think it's interesting. You're a marketer, you're a digital marketer, you're an influencer, you're a trainer, but you're also many other things.
I'm China.
You're a mentor, you're a brother, you're a husband,
Saizi wanaita mpishi.
Naita mpishi, yes, ni mpishi pia. Umeniepusha sana na changamoto nyingi sana kupitia Zawadi Point. Ubarikiwe sana. You have no idea. Na sikuambiagi, usije ukanitania.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen.
Gillsaint, karibu sana Msasani.
Asante sana. Asante sana Bwana Isio.
Yeah. Yeah.
Mi nimefurahi kuwepo hapa. And yes, nafuatilia, wanaona other episodes za watu mbalimbali, najifunza.
Yeah. Yeah. Yeah.
And yeah, as you said, mimi nimefika hapa kutokana tu na kujifunza pia. I'm very open-minded na kila nikutana na mtu, kwa mfano hivi, hata through this podcast sasa hivi nikitoka nitakuwa nimejifunza kitu.
Yeah.
Yani nimeshajipangia hivyo tu kwamba siku isipite yani sijifunza kitu kipya.
Mm.
Kwa all my life, every day I've been learning new thing. Kila siku, kila siku najifunza kitu kipya.
Okay.
Yeah, either online, on YouTube, through people, nikikutana na watu, nikitembea, nikisikiliza, yes, hivyo. Kwa hiyo I've accumulated a lot kutokana na hivyo, yes.
Okay. So mtu anayesema hivyo manake you're proactively trying to learn.
Yeah.
How? Do you have like a ratiba in your day where you have time for learning, or inakuwaje hiyo?
Imeshatokua yani kama automatic. Kwa hiyo sometimes inaweza kawa hata sio actively kwamba ninajifunza, lakini I'm acquiring new thing.
Mm.
Yani kwamba, oh, okay, so hivi ndo kitu inafanyika. Nice, let's say nimekuja sasa hivi hapa kwenye hii setup. Kwa baadaye tu kuangalia tu kama nimeangalia tu setup pia kichwani, so kama nikitaka kufanya my podcast, hivi naweza nikaifanya podcast yangu ikawa.
Inaweza ikawa hivi na hivi. Mm.
Kwa I've already get something there.
Mm. Mm.
Yeah.
What is a day in the life of Gillsaint look like right now?
Currently, na uzee wangu, man.
Na umri wako? Uzee bado. Uzee bado. Ushavuka 45?
Now nikiwaambia watu I'm 43 wanashangaa.
Si ndio? Bado kijana, bado kijana.
Eh?
Bado kijana. Ujana unaisha 45.
Ah, okay.
Yeah. After that unakuwa mtu mzima.
Bwana. According to you and now.
According to how statistics people choose to call it.
Sawa.
Yeah.
Yeah, so it's simple. Siwezi kusema mimi ni mtu naamka saa 9 usiku, sijui saa 10 asubuhi. Na I don't wake up early like that.
Mm, mm. You're not a morning person.
Kabisa.
Mm.
Yani I'm not a morning person. Mi naamka tu kawaida like saa 1, saa 2. Yes, naamka saa 2. And majority of people wameanza kujua ku work at home baada ya COVID.
Yeah.
But unfortunately kwa sisi wengine tumeanza ku work at home maybe 10 years back. Kwa mimi most of my work I work at home.
Mm.
Yani zaidi hata kwenda ofisini.
Mm.
Though I have office, but rarely naenda ofisini. Yeah, kwa ninaamka asubuhi kama kawaida. Yani tayari hata ratiba yangu ya nyumbani washajua tu kwamba they treat pia nyumbani kama ofisini. Yani kwamba watasema unafanyaje kazi nyumbani, umeelewa?
Okay.
But yeah, I work at home most of the time.
Mm.
Na schedule yangu kama schedule tu ya watu wengine, like saa 2, yes, niko mezani kwangu pale, subiria chai, nimefungua laptop yangu, angalia emails zipo pale, kuna kitu gani, to do list, because yeah, I have to do list.
Mm. Mm.
Najua other people, they don't have it. Yes, I create to do list.
Kuna watu ambao wana to do this.
Yeah, there are people who are living like tukiamka ndio tunaangalia leo tunafanya nini.
Okay. Okay.
Yeah, so mimi nakuwa nimeprepare maybe a day before kwamba nikiamka najua kabisa leo ninafanya vitu hivi.
Mm. Mm.
So usually I have two to-do lists. Nina general to-do list which has maybe thousand of things that I'm supposed to do.
Uh-huh.
And I have daily to-do list kwamba out of the 1,000, maybe today ni make sure mpaka mwisho siku nimefanya hivi vitu vitatu. Kwa nina hapo pembeni. Kwa naicheck.
Lengo ni vitatu.
I'm just saying vitatu, lakini sometimes can be more, lakini vimetofautiana na ukubwa.
Okay. Okay.
Kuna vingine maybe just send email ama maybe call someone, maybe nyingine to create a proposal, create a presentation, do a training.
Ukubwa wa task yenyewe. Yeah. Mm.
Kwa hizo zingine ni kidogo kubwa.
Yeah.
Yes, so I have, ila zamani ilikuwa that main to do list ninaiataki ile yote, kwa hiyo ikawa unakuta nafanya kidogo hichi kidogo kile haviishi.
Haviishi.
So yes, so now nina select vichache ambavyo nitavimaliza kwa siku hiyo, naanza kupambana navyo pale. Yeah, so nikiwa na meeting ya nje, usually meeting zangu nimezischedule siku fulani ya wiki. I don't go out for meeting kila siku kwa sababu I have realized I'm wasting a lot of time kwenda kwenye kikao then kurudi kwenye kikao.
Okay. Yeah. Commuting. Mm.
Kikao kinaweza kuwa ni 30 minutes, lakini umepoteza masaa 3.
Oh, you spend 2.5 hours au matatu na daa tena.
Yeah, yani just for a meeting. And as you know now kwamba Kazi zetu zinategemea muda, yani ina maana muda wako, yani muda ule ambao unapoteza tu kwenda na kurudi, ungekuwa unafanya something else.
Ndo hela hiyo imepotea.
Yes. Now I've tried to train even my clients to do virtual meetings now.
Yeah.
Zamani ilikuwa ngumu sana. I can't say thanks to COVID.
But COVID did something.
You know?
Yeah, it forced us to see that it's possible.
Yes.
Yeah.
So now most of the meeting pia ziko virtual, kwamba baada ya kwenda posta sio na kurudi nafanya online. Hivyo kwa meeting zangu kwa wiki naziset someday hapo katikati, other nafanya tu digitally. Na yeah, so just
The digital nazo unaziset on specific days or on specific times?
nini? Virtual ni time. Yeah, ni specific time of the day.
Anytime. Specific time of the day.
Yes.
Second half or first half?
Basically ni second half, kwa sababu mwanzoni huko wanasema energy kubwa zaidi inaanzia asubuhi na inaenda inapungua as you go.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana ukianza kuweka mikutano mapema muda ule ambao really ndio uko kwenye vibe, unaweza ukawa umepoteza muda wako mwingi. Na strange thing is I have observed I'm very active at night zaidi kuliko during the day.
Okay.
Yeah, so maybe kwa sababu siku imetulia, imenyamaza. Kwa sometimes those critical things ambazo natakiwa nizifanye nazikuta zingine nazischedule kabisa usiku. Yani kwamba watu wameshalala saa 3, saa 4, there ndo naanza kufanya vile vitu ambavyo vinahitaji focus.
Okay. Natulia.
Until maybe midnight, past midnight kidogo pale, nakuwa nimemaliza, then narudi zangu kulala. Yeah, so I don't have ratiba ngumu. Yani mimi ratiba yangu ndio tu wake up, work, maliza kazi, pumzika kidogo. Yes, I have commercial breaks. Naziita commercial breaks. Zipo, I break, relax, jinyosha, nini, shika simu, unarudi tena kazini. Yeah, so that. And another thing ambayo naweza nikasema, kwa sababu I know listeners wetu wa podcast wanapenda kujifunza hivi vitu. Sisi Waafrika, sijui niseme wote ama baadhi yetu, wengi huwa hatujiangalii strengths zetu na weakness zetu, especially jinsi gani tunavyofanya kazi. Vitu kama ukimwambia mtu una ADHD, watu wengine they don't know about ADHD, okay?
Yeah. Yeah.
Unaona, why mimi siwezi kufocus kwenye kitu yani kimoja ndani ya muda fulani. So I've learned there's some part of me kwamba sometimes nashindwa kufocus, yani kwamba nashika hichi naacha hichi, nashika kabla hichi hakijaisha, now nimekuwa distracted, nimeenda kwenye kitu hichi. So I've already learned I have that, na jinsi gani ya kuweza kuepuka kufanya hivi, nifanye vitu gani ili niweze kuwa focused kwenye jambo langu. There's a lot of principles za kufanya kazi na ku stay focused kwenye vitu vyako. Si kuna Pomodoro, si kuna nini, kwamba you work
A certain time and then you take a break.
15 minutes and then you pause. Yes, yes, yes.
Yeah. Na zile playlists za YouTube zile zinasaidia kinoma.
Now you get, yes, I couldn't mention playlist.
Yeah.
Yes, I listen. Yani nikianza you have?
I have ADHD. Yeah, it's quite severe.
Okay. Oh, nah.
Yeah, but I'm aware, so in a yeah.
And now you get ko. A lot of people, they don't know they have it. Kwa hiyo unakuta anakuwa haelewi kwa nini hawezi kufocus, kwa hiyo anashindwa kufanya kazi zake ama kuwa productive kwa sababu tu hajajielewa kwamba ana hiyo issue. Kwa hiyo that's another thing you should also learn, vitu gani unavyo na jinsi gani ya kuovercome. Yeah.
That's very interesting. Because of my changamoto ya kufocus pia, so I've had to develop certain times for everything.
True.
So yani hiyo ndio inachonisaidia mimi.
Right.
Yani mimi na ratiba ya kila kitu. And this includes even meeting friends.
True.
Yeah, kwa watu wananijua kwa ukaribu kidogo, mi ukinishtukiza ili tukutane, Mr.
Yeah.
Boy.
Yes. Mimi pia.
Mr. Boy, yani siji hata kama sina cha kufanya sitaki.
Yes. Yeah.
Haikuwa kwenye ratiba, because sometimes ratiba ni kulala, na hiyo ni ratiba kwangu and catching up on my sleep.
Yeah, yes. Yes. True. True, true, true. Probably naweza nikasema sisi watu wa ADHD labda tuko vizuri kwenye planning. I'm really good at that.
Because inabidi, you have to be like, yeah, and then if it's not on your calendar, if you didn't write it on a sticky note, it's not a to-do list, it's okay.
I plan a lot. Yes. Kabisa, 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 kabisa.
So kwa mfano, mimi pia kama mtu wa comms na marketing, ni kuna namna ilibidi nijifunze kudhibiti matumizi ya social media. Because it's also one of those things where you can doom scroll and then just like that, you've wasted an hour.
Yeah, yes. Yes.
Kama pale wakati tunazungumza ulisikia nilimention kwamba wakati nataka nifanye course yangu ya pilau, I had to switch off my phone for the whole week.
Whole week. Yes.
Now you know why nili switch off. I didn't tell you why I switched it off, because of that.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa simu ndo main distraction. Sasa nikawa nikitaka kufanya kitu, email imeingia, nikitaka simu imeingia, na nikishashika nimepotelea huko. Kwa nikaona, oh, the only way to do this is to go offline. Yeah.
So swali nilichokuwa nataka nikuulize ni kwamba so mtu kama wewe ambao kwanza, to a very large degree, and this is an opinion, not a fact, so you can correct me if I'm wrong, but to a very large degree, a lot of people know you and have connected with you, including myself.
Yeah. Yeah. Yeah.
I've known you online. Mi nilikujua kabla sijahamia Dar.
Yeah.
And we were talking kabla sijahamia Dar.
Yes.
And then we had mutual friends na kina Max, unakumbuka Max?
Yes. Yes, Max. Yeah.
So, mpaka leo.
Till today.
Kwa hiyo, how do you balance when you're on social work and social just for the sake of social?
Yeah. Aha. Strange thing is, speaking about social, even our first company, Popote Media, ilikuwa founded na friends from social. Yani watu ambao sijawahi kukutana nao shule, sijui wapi, au majirani zangu. Yani marafiki tulikutana nao online. Then we created a company. Yeah, so time ya social na time ya kuwa productive, again, as you said, kwamba inabidi ni schedule. Yani zile nisema commercial breaks. So the commercial breaks now I'm using them for social.
So it's leisure.
And then nikisema now ninaacha, even to some extent sometimes sikae karibu na simu yangu while I'm working. Yani inabidi iwe mbali, na hata kwenye tabs sifungui tabs sijui ya Instagram sijui nini, na I'm just focus kabisa, kama na kazi nafanya kazi, nimemaliza ule muda ambao nimesema nao. Yani nimeweka kwamba nikishika social iwe kama reward ya whatever that I have done. Yani kwamba while I'm working, nasema kwamba like, sasa zawadi yangu nitaenda kwenye social, so let me work on this thing for mpaka itakapoisha, then I'll go to social.
Umeweza kufocus on masaa fulani. How much time do you spend on social? Daily.
Afu mbaya zaidi now I'm taking advantage kwamba kwa sababu sisi ni watu wa digital marketing, then going to social ni part of research.
It's part of research, yeah. I mean, utajuaje sasa what's trending?
So it's part of research.
Yeah.
Sasa research sometimes kama unaweza kweli uka huangalii sio unproductive things, you can kabisa potelea huko kuangalia YouTube tutorials for the whole day, like tutorial after tutorial after tutorial after tutorial. Then yeah, so now again I have put even timer. Unajua kuna ile time unaset kwenye simu kwamba baada ya muda fulani inajitoa, inakwambia like, yo, stop this.
Kwenye simu, yeah. Inajitoa yenyewe. Yeah.
Before nilikuwa napigana nayo, ikitoa narudi tena. But now I think I've learned to follow the time. Nimejenga habit ko only during my commercial break then naweza nikashika simu nikaenda kwenye social, but other than that nakuwa productive tu kwenye mambo yangu.
So how many commercial breaks do I want to know the specifics. I'm curious.
My commercial breaks
Do you have a commercial break after 45 minutes, after 3 hours, after 2 hours?
now sijazi set kwamba labda kwa siku I need how many, zinaenda kutokana na task.
And how long is the break? You
Kuna task fupi, kuna task ndefu, but usually kama hamna, sio busy sana, unaweza ukakuta nimeweka labda after every an hour or 2 hour, then inakuwepo a break hapo moja hapo.
can take a break.
Ila kama ikiwa siku so busy, because sometimes I'm not that busy, kwa hapo sasa ndio unakuta labda napotelea huku hours, like yo, niko tu kwenye socials. But yes, again, I've learned, and during this thing you learn new thing. Kwa hiyo ina maana I've learned also which accounts to follow, what things to watch, what content to consume.
Yeah.
Kwa unakuta hata timeline yangu hainipeleki nje sana ya vitu, yani hata kama nipo, but I'm again learning something from there. Oh, okay, this video is nice. Nenda next nyingine. So probably that I can say maybe inaweza kama imesaidia.
Okay.
Yeah.
Yeah. As somebody who has a personal brand, did you know you were building a personal brand when you were building it, or is it something just happened to you?
Yeah. Oh, so one, there is other ambao kabisa anakuwa Dhamiria like now I need to build my personal brand.
Personal brand, yeah.
Yeah, kwa hiyo ina maana from the content itself, Look and feel to audience, nini, everything.
Look and feel. Maudhui.
Yani unakuta mtu amejipanga, yani mtu anajua hapa naenda leo, na wapo ambao wamejipanga, and kuna wengine ambao just inakuwa yani like anavyoendelea kupost maisha yake, vibe, nini nini, inajitengeneza as muda unavyozidi kwenda.
Yeah. Yeah.
Example, naweza sema mimi sijai kuwa like serious kwamba now I'm building my personal brand. Like imetokea, yani ina maana imekuja as we go, people nakutana nao, relationship nazokuwa nazo, nini, vitu navyovifanya, meeting nazokwenda, so it just come as, na naweza sema labda kwa sababu ya muda, kwa sababu I'm doing the same thing for a long time.
Okay. For a very long time.
Kwa hiyo ina maana mtu ana associate kabisa.
You have more than 20 years.
Yes, more than 20 years. Kwa mtu anakuwa associate, ah, mambo ya digital yule pale.
Yeah.
Yes, na kwa sasa I can say it's good kwa mtu ambaye anataka kukua. Kwa sisi inawezekana hata wakati ule nobody even alikuwa yuko anachukua serious mambo ya digital.
Yeah.
Yes, so it's important to have and to build personal brand kwa kumaanisha, yani sio tu itokee. Na kingine tena naweza nikasema personal brand, actually brand, unajua watu wengine nafikiri labda nikianza biashara pale pale brand yangu inakuwa imetokea, pale pale brand yangu imekuwa. I can say brand ina evolve. Sometimes even wateja wako wenyewe ndio wanakupangia like your brand iweje, yeah, ama vitu gani ufanye, ama it's something like nasema it's ongoing as you go.
Your brand, yeah. Yeah. Yeah.
Unaweza kuona, ah, ni hii rangi nilikuwa nimeanza na nyekundu, nyekundu is not good, maybe now we need to go with blue.
Yeah. Yeah.
Nimeenda content zangu zikuwa ziko hivi, maybe this content nilizokuwa nafikiria watu wangu watazipenda sio hizi, ni content hizi zingine ndo wamezipenda, ama this personality ndo wameipenda.
Kumbe ni yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yes, you can start somewhere, but sio mwisho wa, yani ndo hapo ndio kama tuseme like ni kama jiwe umeandika ndo mwisho. No, like inabidi evolve, badilike.
It's continuous.
Naweza nasema labda hata miaka 5 ndo unaweza kusema now this is my personal brand.
Okay.
Yeah.
So to the question though, for you, were you intentional at the beginning or did you become intentional later? Or have you never been intentional?
I have never been intentional. I have never.
Okay. But you're telling people they should be intentional as soon as possible.
Yes. Yes, kwa sababu as tunavo, mimi naweza sema different case kwa sababu ya muda, ila watu kutokana nao tayari wameshaamka, they know about digital stuff, they know online nini, ko ni rahisi yani kwao kukua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani ina maana within 6 months unaweza kuwa umebuild your own personal brand, yeah, kutokana na content zako.
Yeah.
Ni tofauti labda na sisi wakati tumeanza.
So here's an opposing thought.
Yeah.
And we were talking about it the other day. I believe it takes 10 years to build a brand.
True. Yes.
Yeah.
Yeah.
I believe it takes 10, regardless of what you think is happening, it takes 10 years to build a brand. Why? Because a brand is not an identity, it's not a logo.
It's not a logo. Yeah.
And also a brand is an association or a feeling or an experience that somebody has with you.
True.
And that somebody has to be a very big pool of them for it to matter. So much so that in the beginning, you should be conscious and intentional about branding,
Yeah. Yes.
but it doesn't matter.
Yeah.
You shouldn't be focusing on your branding so much that you forget to focus on the real thing. And the real thing is huduma au bidhaa unayouza, which means you're supposed to focus on your customers because, like you said, your customers can change your brand.
True. Yes. Yeah.
And then when you look at now how business works, of course, nowadays things happen much quicker than zamani. Lakini ndio hivyo, yani unaweza ukaanzisha kitu na miezi 6 ya kwanza au miaka 3 ya kwanza, you have no idea what the fuck you're doing.
True.
Yani kile unachofikiri ndicho, kumbe sicho.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Afu fursa ni nyingi, you can get distracted, and then you keep losing, or the goalpost keeps changing.
Yeah. Yes. True.
Unajua sheria inabadilika, ushindani unabadilika, funds inabadilika, projections zako zinakwenda tofauti, unaagiza mzigo, mzigo unazingua, inabidi uagize mzigo mwingine, unakula hasara, unatapeliwa.
Yeah. True. Yeah. Yeah.
It's just so yeah, I think being intentional about branding is dope, but I don't think you can build a brand in 6 months.
Yes. No. You can start something.
You can start something.
Yeah, currently kuna watu, yeah, wanaibuka tu in a day. Yani tayari yani people know, hey, huyu jamaa anafanya kitu gani?
Yeah.
Tayari mtu anaanza kufuatilia, anaanza kusikiliza vitu vyako. So ukiwa tayari yani Ushajua nini unafanya, ni rahisi tu kuflow nayo.
Yeah.
Lakini ukiwa nao ndio unaanza kujitafuta wakati huo, unajua kuna wale watu ambao wanakuwa overnight famous alafu wanapotea, ni kwa sababu walikuwa hawana yani misingi umenielewa bwana?
Yeah. Yeah. Hawakukaa kimkakati zaidi.
Yes. Kwa hiyo for sure huwezi kuniambia kwamba eti nao nina brand ndani ya miezi 6, lakini yes, miaka 10 is true, you can kabisa.
Miaka 10 is for sure, for sure.
Yes.
And you can't beat time.
Na unaweza ukawa unajua hata nini unataka ufanye, direction gani unataka kwenda, mistakes ambazo ulizozifanya, vipi ambavyo unataka ufanye.
Exactly. Yeah. Yeah.
Like maybe this is might come pia kama surprise. Imagine kwa muda wote huo ambao tumejuana, mimi sijakuwa na website
Huh.
kwa sababu hiyo hiyo, yani kwamba unakuta like okay, now wateja wangu wanapenda this service from me, okay, maybe ngoja nibadilishe sasa hizi niwe na huduma hii nishatengeneza, inarudi under construction, unaitengeneza inarudi under.
Hata for Swahili Digital. Inabadilika.
So kwa mfano now I can say I have pivoted totally from maybe not pivoted but added, kwa now niko kwenye artificial intelligence. Okay, kwa now marketing, artificial intelligence in marketing. Kwa ina maana everything that nilichokuwa nafanya, nilichotaka kutengeneza kwenye now need to change. Okay, from trainings to services to products to anything now inaenda huko. Yeah. Again, but sisemi kwamba watu wengine wasiwe na website.
Of course. Yeah, you're sharing your own personal experience.
Yeah.
Ndio. Yeah. Yeah. So, Gillsaint,
Yes.
wewe kama kijana ambaye ameanza kuwa mtu mzima.
Kabisa. Kijana version ya mwisho.
Last version of ujana.
Yeah.
I'm pretty sure you've seen and gone through a lot of things.
Kabisa.
Career-wise, at least from what the little I know, those Popote Media, then there's Swahili Digital, there's the independent consulting, there's the collaborations with people.
Yeah. Yeah.
But even at a personal level,
Yeah.
I know at least 4 of your ex-girlfriends.
Wanne.
I know at least 4.
Ah. Sio kweli.
Kweli tena mwanangu.
Yani, okay.
That's not the point. Skia, skia, skia. Sindok.
So.
That's a rabbit hole.
No comment.
The question I wanted to ask you is, have you, in the journey of just adulting and growing up, have you ever had to redefine what success means to you?
Yeah. Right. Yeah. A lot. Especially as you said, kwamba unavyozidi kukua. Let's say success ukiwa na miaka 20 ni tofauti ukiwa na miaka 30, ni tofauti ukiwa na miaka 40. And sometimes you don't know because there is this challenge sometimes I have. Okay, maybe success ni kuwa na mali na vitu na hela nyingi, Lamborghini and big mansion and stuff. And the other side is maybe to have very modest house at the side of the pool somewhere, kuku wanakimbia hapa na pale, chilled, just financial freedom kwamba nataka kitu fulani kipo, watoto waenda shule vizuri, tunakula vizuri, taa zinawaka nini, that's it.
Yeah.
Okay, that can be also success. Success also hiyo kwenye upande wa maisha, wa mali and stuff.
Mali, yeah.
And inawezekana pia kwenye upande wa kazi au biashara, unaweza kusema success, mimi nikiweza kuclose maybe top 5 biggest corporate Tanzania, or nikiweza kufanya kazi labda na mteja fulani au nini, hiyo pia inaweza kuwa success. So speaking about that, as I said mwanzo kwamba imekuwa ikibadilika as I go. Kwa hiyo inamaanisha it is true kwamba nimeweza kuwa ninabadilisha definition ya success as I grow.
Yeah.
Kwa sasa hivi pia I have new definition ya success ambayo maybe sikuwa nayo 5 years ago ama 10 years ago.
Okay. Okay. So what does success look like for you now?
Now,
Yeah.
kwanza I'm more about My physical health. Yeah.
Ah, you work out?
Sometimes, but I tried kuliko zamani kwamba now I'm thinking kwamba kiafya kwamba inabidi niwe kwenye certain level.
Okay. Yeah.
Spiritually pia kwamba niwe into certain level.
Okay.
I'm heading there. Yani ni vitu ambavyo nimeweka kama nikiweza kufanya hichi nikafikia hapa, that is a success ya sasa hivi.
Jitihada ya makusudi.
Kuhusiana na financially, yes, as I said hapo nyuma, like financial freedom kwamba to be honest, I don't believe kwamba I need to be like filthy rich. If I be filthy rich, I'll be happy, inshallah.
Inshallah.
Lakini I'm not aiming into that level. Yani mimi I'm aiming into that financial freedom I said kwamba iwe nikiwa all the things that ninachotaka kuzifanya kwa wakati naotaka ni kufanya, then niweze kuifanya.
Una uwezo kuifanya.
That is the success ambayo ninaitegemea kuwa nayo.
Okay.
Yeah.
On the topic of financial freedom, a lot of young people talk about it too.
Yes.
And a lot of young people talk about it very vaguely.
True.
How specific is your financial freedom targets or specifics? Kwa sababu unajua, at least kwa uelewa wangu mdogo, financial freedom is tied to money is fuel, okay?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kama unavyofikiria fuel for your vehicle to get you from point A to point B, you kind of need to have an idea of how much fuel you need based on the car you're driving, that where you intend to go.
Yeah. True.
You have to forecast certain things.
Right.
Like if I have kids, my kids will go to certain kinds of schools. I would like to live in a certain kind of environment, location, blah, blah, blah. How specific is your financial freedom plan?
Oh.
Every once in a while, tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza. Ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stories za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy. Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake. Na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
Simple. And if I get dollar million 10, it's fine.
Okay. So you're okay.
Lol, no. I'm just playing.
Are you? Okay. I don't know. It's your person.
No, no, man.
I can't make fun of this.
Dollar milioni 10 is a lot, but it's too much.
Yeah.
Maybe for now, kwa mahesabu yangu, maybe $2 million is fine.
Okay.
Yeah.
What does that mean? $2 million recurring or $2 million is a number that gets hit?
Fixed, hata ikiwa to just that.
And your assumption is at 2 billion, you're set.
Yeah. Yeah. Yani all the things that I'm planning to do zitakuwa ziko ndani yake.
Ziko ndani ya huo uwezo.
Yeah.
Okay. And how did you get to 2?
How do I get, yes, mimi napiga hesabu ya kila kitu changu.
Uh-huh.
As I said mwanzoni, sisi tunapanga kila kitu. So yes, I have planned.
Yeah.
Yani I have things nimeshaweka, nimelist from the house that I want, the car that I want, daily spending, kila siku natakiwa nitumie shingapi, kwa mwezi shingapi, including yes, allowance ya watoto, everything viko kule ndani.
Yeah. Ni uwe na uwezo wa yeah. Mashallah. Yeah.
Yes, so I have Excel. Yeah, I have Excel.
You have an Excel for financial freedom.
Yeah. No, for projections zangu za mwaka za matumizi.
Za matumizi. Okay.
Yeah. So nikizipiga, give it or take, zinakuja hapo.
Okay. How long have you had that?
3 years now, 4.
Okay.
Yeah, yes.
Ah, it's the 40s.
Yeah.
Fourth floor vibes.
Kabisa. It seems wewe una.
No, I'm making fun that you're in your 40s.
But you have Excel ya matumizi.
Yeah, since I was 19.
Umeona, yeah.
Yeah, yeah.
So yes, you have. Sio kwamba mwanzoni nilikuwa nayo like a vague one, yeah, and now you call like realistic one.
Maybe younger, actually. Yeah.
Umeelewa? Yani kwamba mwanzoni unaweza ukawa una expectation, I'll buy Lamborghini mwezi wa 9. Umenielewa? Lakini sasa iliyopo ni kwamba you're sure kwa sababu you know your trends, you know the projects unazozifanya, unajua kabisa kwamba hii hapa nitafanya kitu hichi, hichi kitatokea hapa, hichi kitakuwa hivi realistically. Yeah.
Yeah. I've always had some kind of plan because if I don't plan, then I get lost.
Right.
Ila it's always changed a lot over the years. And I see any over the years, every five, no, even every 2 years, ina evolve kidogo. Kitu ambacho kimekuwa interesting though. There's a point ilifika where ilikuwa haiongezeki.
Haibadiliki.
Sana sana inapungua actually.
Okay, yeah.
Because inapungua nikimaanisha kwamba kile ambacho nilikuwa ninadhani is freedom is actually not freedom.
True.
Based on my expense plan, blah, blah, blah. It's actually rich.
Right.
Yeah.
Yes.
So I was like, oh, actually that's not freedom. Freedom is a much lower target.
Yeah. Yeah.
Freedom is the bit is free.
True.
It's the ability to work without needing to. So it's a choice to work.
Yes.
It's the ability to own more of your time and dictate how your time is spent and how it's allocated. Freedom is peace of mind against money.
True.
Sindio?
Yeah.
And so therefore, for instance, kama wewe kwa kuangalia gharama zako za kuishi, mfano tu, ni milioni 1, sindio?
Yes. Yes.
Technically, ukiwa na milioni 12 before you need it, you're free for a year.
Yeah. Yes.
Technically speaking.
Yes.
And technically, I was like, oh, okay. And so what happened to me was, and this is not very long ago, but maybe this is more like 4 or 5 years now.
Yeah.
What happened to me is like, okay, so then if I have to redefine freedom, freedom is not this huge target. It's a target against what it takes for me to feel safe.
True. Yes.
Not necessarily super comfortable. I don't have a yacht.
Yeah.
I can't just fly, but I can plan to fly and I can do it.
Yes.
Then I had to like categorize it. So now I have like five levels.
Uh-huh. Okay.
Yes. So yeah, I have five levels.
Okay.
So I have level one, which is okay, maybe I guess level five now, kama ndo ya chini, is security.
Yeah.
So I define security as what I just told you, like a lifeline.
True.
Like we run a business, right?
Yes.
For our business, when we have 18 months of runway before we need it, we're secure.
Yeah, kwa muda fulani, yeah.
Yeah. And even if you lose clients, nobody's going to get fired.
Yeah, fresh. Yes.
Kodi imelipwa,
Watu wanalipa mishahara, yeah.
kila kitu kimelipwa.
Yeah.
And working under the assumption that within 18 months we would have recovered.
Yeah.
Basically, mwaka na nusu.
True.
So when we have 18 months of runway, we're secure. And then now at an individual level, it's just 1 year. If I have a year of runway, I'm secure.
Yeah.
I'm not free.
Yeah, you're not free.
For me, yeah.
Yes. Yes.
So level one is security.
Yes.
I'm financially secure. Then level four is now freedom.
Yeah.
And freedom is now the ability to earn enough to sustain a life that you would like, you'd be at peace with, even if that's where it ended and it never became more than that.
Yeah.
You'd be at peace with that. You'd be like, ah, okay, I did my part and it's fine.
Niko poa. Yeah.
But for me, freedom is the ability to earn that passively.
Yes.
Yeah, not actively.
Yeah.
So the difference between security and freedom is passive income.
Yes.
Can I earn this passively? Kwa hiyo like sasa now hapo it has to come to a figure. Like it's like mfano kama uliotoa, like it's a figure.
Makes sense.
Uh-huh.
Because unajua kwenye hizi vitu kuna mambo za investment sasa zitakuja hapo, sijui kuna other businesses ambazo wewe kazi yako tu kwenda kuangalia tu.
Yes. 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 Yes.
Yeah, most of us sisi ambao tuko kwenye hii industry, kazi zetu nyingi unajua sisi zinatuhusu sisi kuwepo actively pale, and some clients yani afurahia yani kama hajakuona pale, yani lazima yani Gillsaint ni kuone pale, ndio kazi yangu nione imeenda.
Directly. Yes. Hajakuwa na wewe. Yes. Yes.
Lakini yes, as you said, kwenye level 4 ikifika inabidi na wenyewe waelewe kwamba yes.
Kuna some level of passiveness. Yes. And not that there won't be active income, but there has to be passive income.
True.
Then level three is now I'm comfortable. And comfortable is things that, by my definition, it's a very personal one, is extravagant.
Right.
Like it's not something I would typically do. So if you start seeing the signs, if you start seeing the signs, okay, like,
Now you're going to in Bali.
kuna namna fulani hivi huyu jamaa yuko comfortable.
Ukatoboa. Yuko vizuri, yuko vizuri. Now even gari unaamua sasa, now niende kwenye here. VX V8.
So there's comfort.
Okay.
Level two is rich.
Right.
Rich is more than you could possibly ever need. And hopefully use it for good.
So.
And then number one is wealth. So wealth now is much bigger. Wealth is one, it's non-tangible. It's not a specific figure that you can actually measure because it's tied to things that are tangible and non-tangible.
Right.
It's a combination of active income and passive income. But wealth is also power, right?
Right.
Wealth is not just money. That's why you can be rich and have no power.
Uh-huh. Yeah. That hiyo inawezekana kabisa.
Yeah. And politicians are technically wealthy.
Yeah.
Even if you might be richer than them, they have power.
They have power.
They have power. Wealth is a bit more generational. Na kadhalika, na kadhalika, na kadhalika.
See, I've learned something there.
Yeah.
Kwa hiyo I will go back and revise my Excel.
Yeah.
Now itakuwa ina levels.
Oh, utaweka levels. Utaweka level ngapi?
Yeah. Ukiniita tena, I'll tell you.
Okay. Sawa, imeisha hiyo.
Yes.
Kwa hiyo, based on since we're talking about money, I also want to talk about what you do to make a living right now.
Yeah. Yeah.
From my understanding, is it's kind of evolved from consulting for the sake of campaigns and products and digital media to training how other people can do that for themselves.
Yeah. Yes.
Is that correct?
Yeah.
Can you tell us a little bit more about that?
Yeah. So kwenye hii industry yetu in marketing, digital marketing, there is three ways ambayo you can offer your services.
Mm-hmm.
There is do it yourself, like I just give you a solution, then you just do it. Okay. And then there is do it for you, like majority ndo tuko hapo kwamba mimi nakuja nakupa
Yeah. I'm your extended marketing arm. Yeah.
presentation or pitch or something, then siwezi kufanya mambo ya media, siwezi kufanya mambo sijui ya content, sijui mambo ya influencer na nini, then as an agency tunakufanyia, na kuna part nyingine ya tunafanya wote. Okay, nimesema do it for you, do it yourself, or do it with you.
Do it yourself, but do it with you. Mm.
Yes.
Mm-hmm.
So currently, kutokana na how things are evolving, sio kwamba hatufanyi kabisa kwamba projects na other corporate kuwafanyia issue zao.
Mm. Mm.
No, pia tuliona kuna demand ama gap kubwa lilitokea kwamba other clients wanaona sisi tuanzishe baada ya ku outsource then tufanye in-house.
In-house. Yeah.
Ehe, sasa unakuta labda exactly kwaona hivyo, kwa unakuta wengine hawana labda people wapo capable kufanya, kwa wanataka trainings, wanataka nini, yani wengi ilitokea, na hata hiyo ni upande wa corporate ambapo naweza nikasema bahati nzuri wakati mimi ninaingia kwenye hii industry ya mambo ya digital agencies, mimi nilianzia kuwa na wateja tu wa corporate and has been like that forever.
So it was banks, nini, MNOs. Mm.
Yani mimi sija deal kabisa na wateja wa mass, yani hawa SMEs kabisa.
Mm. Okay. SMEs. Okay.
Yani all my life mimi na deal tu na aina hiyo ya wateja. Kwa hata sometimes unakuta SME hata wengine wanijui kabisa ama mimi sijui, kwa sababu huko ndio eneo langu ama I have been working with such people.
Okay.
Sasa hivi ni kama narudi chini sasa kidogo kwamba oh, so SME pia nimeona kuna gap, yani kuna watu wengi wanataka kuingia kwenye ile eneo la e-commerce, kufanya biashara mtandaoni, kufanya biashara online na vitu vingi, lakini unaona kabisa they are struggling kwa sababu they are doing try and error and they are not doing it in the right way.
Yeah. Mm.
Pia on the other side kuna vijana, kwamba vijana nao wanataka kuwasaidia hawao tena wajasiriamali wadogo wadogo kuweza kufanya hivyo vitu mtandaoni, lakini hawajui right way ya kwenda, vitu gani sasa hivi vya kufanya and stuff like that.
Mm.
So nikaona okay, so if there is that gap na hakuna mtu ambaye analifeel vizuri, yani unakuta huyu ana kidogo hichi hichi, lakini unaona kabisa hapa kuna bado, yani kuna nafasi ko I should do more here. Ko tukaanzisha sasa training. As I said, now naitwa Mpishi because our training, actually our class inaitwa Pilau. Okay, it's called Pilau Formula. The course is called Pilau. And on Pilau, it's just like Pilau. You're going there to learn viungo. Okay, viungo sahihi vya jinsi ya kufanya hizo digital campaign ama kufanya mambo yote online. Kwa tunakufundisha jinsi ya kupika. Kupika ndio kutengeneza strategy na kuexecute your strategy.
Yeah.
Yeah.
Okay. And what made you go there? Like, why move from corporate to training or to helping SMEs?
One, yes, demand and opportunity.
Okay.
Kwa sababu saa ukiachana kwamba mimi ninapenda mambo ya kidijitali, pia I saw opportunity iko pale na ilikuwa tu iko wazi and like no one was actually unajua pursuing it.
Yeah. Pursuing it.
Then nikaanza kuifuatilia na pia deep down it's something like ninapenda yani ni kama ni passion yangu tu kwamba to give something back, yani kama kufundisha, it's something kipo tu ndani yangu.
Okay.
Kwao nikaona okay, so now the opportunity jumlisha na the passion that I have, maybe ngoja nifanye hichi kitu. Then I started doing it.
Okay.
Yeah.
Okay. And now you do that more than the other?
I can say yes.
Or is it a balance?
Yeah. Majority now nafanya tu training. Like currently nina work project ya kutrain vijana 250 Tanga, na ni project ya mwaka mzima, na yenyewe ni uko kwa train vijana waweze either kujiajiri online ama kuweza kufanya biashara online.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Yeah, so either do business ama getting jobs virtually.
Okay.
Yeah, so we are skilling them, we're giving them digital skill to do that.
Okay.
Yeah.
Okay. So digital skills that can make them employable.
Yeah.
Nao ni vijana ambao wamesoma mchanganyiko.
Mchanganyiko. Yeah, kwa sababu kwa mfano ndani ya hizi digital skill, example content creation, haihitaji uwe una degree ama nini, you just need to,
Kwa kuna wengine ni out of school. Yeah. Au hitaji, yeah. Ubunifu na kuelewa na structure fulani.
that's it. Yeah. So tunao mchanganyiko, tunao ambao wamesoma na tunao ambao hawajasoma.
Tell me about the digital economy.
Yeah.
Ya sasa hivi. Na ya sasa hivi factoring in AI. Kwa sababu kwa mfano kuna dogo nilikuwa napiga naye story, I think last weekend Jumapili alinipigia simu.
Right.
Amemaliza form 6, amefaulu kinoma, ana wandi sio ya 4.
Yeah.
Amefaulu and anataka kusoma software engineering.
Right.
Maana amesoma PCM, so I wanted to do something engineering. Lakini akaa ananiuliza maswali ya like, najua nachotaka kusoma lakini sijui kinamaanisha nini au kitatafsiri vipi nikiingia sokoni.
Right.
And we had a very long conversation. Mpaka at the end of the conversation, mwenyewe I'm like, I don't know kama nimemshauri udogo. Nikampa tu assignment. Kama mimi nenda kasoma hichi na hichi na hichi, afu nirudie, afu tuongee tena.
Yeah. Yeah.
But it's somebody who's actually enabling and equipping people to be able to make a living online.
Yeah.
What are the options, yani?
Options as in kwenye,
What are the avenues for making a living and making money online?
oh, it's wide, it's big.
Yeah.
'Cause ukisema hivyo it seems like ni one thing ama ni kitu kimoja tu, lakini currently hata kama wewe let's say ni accountant, you can start earning money online, kwa sababu kuna freelancing platforms, global freelancing platforms, okay, kama freelancer.com, Fiverr and stuff.
Mm-hmm. Yeah. Fiverr, nini?
Yeah, kwa hiyo ina maana you can use you as a profession, you can start offering your services online.
Yeah. Professional services online. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa sisi sasa tunafundisha even that, sio kwamba hata kama sio profession, labda umemaliza tu chuo, hata kama ni profession lakini unataka kuiuza hiyo profession yako kidijitali, oh, that's one way. Lakini sasa pia kumbuka tuna upande mwingine, labda mtu ana skill, okay, hata kama wewe ni let's say musician, okay, you can sell your stuff pia digitally.
Mm.
You can stream, you can go to YouTube, you can earn money on YouTube and stuff. Unajua labda kupika, now you can teach, jinsi ya kupika au mapishi yako digitally. So there is Different stuff like that. Now tumeongea kama madam pale ambaye ni content creator.
Yeah.
Sasa now anataka kuanza kufanya content zake. Content creation, kama ukifanya vizuri, ukawa una niche yako, labda you are creating content for maybe mambo ya finance, okay? Kupata gigs za watu kama mabenki, sijui mambo ya watu maloans, mambo ya biashara, easy, unaweza uka connect na ukapata such endorsement kwenye platform yako. Now kuna influencers ambao tuko nao kibao ambao tunatumia kwenye brand zetu, pia bado ni issue ya kidijitali. Kuna upande wa graphic designers, sijui kuna watu, anything that service ambao unaweza ukaifanya ambayo haihitaji kuwepo physically pale, yoyote inaweza ikarudi mtandaoni na ikauza. So ukifikiria hivyo unaona like there are millions of millions of other you,
So sio lazima kila mtu awe marketer. Yaani ni kwamba kutumia digital as a channel kufikia mteja au mnunuzi wa kitu fulani.
yes, exactly. Yes, sasa ukija hapo hapo kwenye marketer, labda now I'm training you kuwa social media marketer.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana now ile social media management inaweza ikafanyika globally. You don't have to be sehemu yoyote kuweza kuifanya.
Yeah.
Unaweza ukaifanya anywhere. Na you can use that skill kuweza kumanage biashara zako mwenyewe, kumanage biashara za mtu mwingine, umenielewa bwana?
Yeah. Because it's transferable.
Ama kuifundisha, unaweza wewe mwenyewe ukatoka nikakufundisha ukaifundisha kwa mtu mwingine.
Yeah. Ukafanya, yes.
Kwa hiyo that skill yenyewe inaweza kauzika pia na other stuff inaweza zikafanyika kule kidijitali. Kwa hiyo we are not only training people kwenye one thing. Ina maana anything inaweza kafanyika. Within pia umomo kwenye upande wa social media now, as you know kwamba kuna vitu mbalimbali, kuna content creators, kuna digital, kuna strategists, sijui kuna copywriters wako mule ndani, sijui kuna community managers, kuna yani ndani yake tu kuna vitu vidogo vidogo vipo.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana mtu akaona, you know what, I don't want to do the whole, see, I just I want to just manage.
You just want to do media buying. Yeah. Or automation.
Mimi kazi yangu tu kujibu message, kujibu, that's it.
Yeah. Community management best. Yeah.
You know, mimi nataka ni copywriter, something like that.
Okay.
Yeah.
So in the process of now learning to train and then probably unlearning and relearning as you're training,
Yeah.
what are the biggest challenges ambazo unaona wanafunzi wako wanazo?
Okay.
Yeah. Every once in a while tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza, ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stories za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy. Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake, na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
One of the biggest challenges ambao naziona ni mindset.
Mindset.
Yeah, yes, correct. Wengi wamezoeshwa ama wamezoea the traditional way, mtu namaliza shule nini niende nikaajiriwe, Oh, niwe na kwanza even currently ndio even hata wazazi wameelewa kwamba you can be a content creator and earn money.
Katafute kazi. Yeah.
Kwa unaona tu unapoteza huko muda mtandaoni, unacheza cheza tu huko, such stuff. Ila wakianza kuona hela, oh, okay, kumbe unaweza, you know, you can, I can tell you.
Kumbe kuna kitu.
Wakati tunaanza, let's say while sisi digital marketing tunaanza, mzazi wangu I think ilichukua hata miaka 5 kuelewa mimi nafanya nini.
Yeah.
Haelewi yani yeye anajua tu kazi ni accountant, pilot, ama lawyer, digital marketer.
Lawyer.
Kuna muda nilimuuliza, hivi mzee unawaambiaga nini rafiki zako mimi nafanya? Maana okay, akwambia sijui, mimi naambia tu yuko kwenye mambo yake tu ya masoko. Sasa
Masoko, yeah. Masoko ndo rahisi kuelezea.
so nikamwacha hapo yani.
Yeah.
Na since akaanza kuwa anaona hela, akaacha kuniuliza maswali. Maana ilikuwa swali lilikuwa la kuja nitafute real job. Like why huendi kuomba kazi? Like this is a real job. Hii ndo kazi ninayofanya.
Yeah. Yeah.
So mimi yeah, nimewahi kuajiriwa.
Hivi umewahi kuajiriwa? Okay.
Yes.
Uh-huh.
Yeah, so mindset.
Yeah.
Mindset is big thing kwa sababu wengi vijana ambao wanakuja wanataka kujifunza, unakuta inabidi tu wa convert. Kwanza waamini kwamba like you can earn money online.
Yeah.
And sio rahisi ku earn money online kwa sababu watu wengi wanakuja like wanafikiri una download tu hela, like yeah, online nikija like today, tomorrow, nimepiga hela.
Yeah. Download hela.
Sio kweli. Like tumezungumzia issue ya brand nyuma.
Tutaita episode yako Download Hela with Gillsaint. Make sure.
Yes, so watu wengi, they believe that we are downloading money online, lakini it takes time. You need to build kweli your name, your brand, nini. And ukianza kuona like, oh well, kumbe kuna vitu vingi lazima niwe na skill ili niweze ku earn something, so kwamba tu nakuja tu and then starting getting that money.
Yeah.
Hapo ndio unakuta kwa nini hivyo na wanakuwa scammed. Unajua scammer wengi wana benefit kwa sababu watu wengi hawana knowledge. Unajua tu kwamba like, aha, saizi sijui kuna forex, saizi sijui kuna crypto gani, sijui kuna platform gani nyingi nyingi za kidijitali, wanaibiwa.
Yeah. Yeah.
So mindset is one thing, kwamba inabidi kwanza vijana wengi waweze kufunguka mind zao, waweze kujua kwamba yes, there is new way of earning money na inahitaji process ili uweze kufikia pale.
Yeah.
Na pia kitu kingine ambacho nimekiona ambacho ni challenge, wengi hawajiongezi. Yani let's say unaweza ukawa umemwambia mtu ama vitu vyetu hivi nikikufundisha ninakupa kama mbegu tu, like I'm giving you seed, like hichi na hichi na hichi viungo, as I say pilau viungo, I'm giving you viungo, viungo ni hivi na hivi na hivi na hivi, as umenielewa.
Yeah. You still need to water it. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Na jinsi ya kupika hatua ni hizi na hizi. Yeah.
Sasa hivi hata ukimwambia mtu atupikie, kila mtu hapa apike pilau, the same viungo utampa, lakini utakuta kila moja na ladha ya tofauti.
Yeah. Ladha tofauti. Yeah.
Sasa wengine ata stick to only yale mapishi wewe ulimwambia kwamba inabidi ufanye hivi na hivi na hivi, kata vitunguu hivi, atakata exactly ulivyomwambia, ataviweka exactly ulivyomwambia, hatotaka ku experiment tofauti na hapo ama kuenda zaidi ya hapo, kwamba like, oh, so now nimefundishwa pilau la kuku, kumbe naweza nikapika na mbuzi, kumbe naweza nikapika na kondoo, kumbe naweza nikaongeza viazi, nikaongeza vitu gani.
Yeah. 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 Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
They don't do that. Yani wengi wako tu hapo, hataki kujiongeza.
Mm. Mm. Mm.
Na sio tu hivyo, mimi nina deal nao vijana pia online, social media, especially mtandao wa Twitter, nao ni X, najua wao wengine watasikiliza pale. Every day I'm giving them free value. Hivi ndio tunafanya, nikitaka kufanya hili hivi, fanya hivi. Mtu aweza akaja kukubishia kitu ambacho wewe ndo kinachokuingizia hela kila siku. Ah, nenda huko wewe motivational speaker tu. You know?
Okay.
Sisi tunaitwa motivational speaker sasa hivi.
Mm, mm, mm.
Anyone ambaye anakuja na kumwambia wewe ni motivational speaker tu.
Yeah.
Kwa hiyo at end of the day mtu akusikilizi ama take action kwa sababu anaona you're just motivating them. Kumbe unamuelekeza, unamuonyesha direction ya kufanya, kwa sababu tu all his life rafiki zake, mazingira aliyokulia, watu wake wanaomzunguka hawako exposed na hivi vitu, kwa haoni kama ni opportunity.
Yeah. Yeah, seeing is believing. 'Cause if they haven't seen.
You know?
Yeah.
And na nowadays kama unavyoona opportunity nyingi zimekuja za kidijitali. Ina maana mtu una page yako, una followers wako 50,000 laki, mtu ajue hata nitaimonetize vipi account yangu ama hizi content zangu ama vipi.
Mm.
Ndio maana tena tukirudi kwenye upande mwingine huwa nasema kitanzania mfano, if ukianza kusearch real influencer unaweza kukuta hawazidi 10. Yani kabisa, like hawa ni influencer wa ukweli.
Influencer wa ukweli ni nini?
Aha, so kwa mfano influencers inatokana na influence, si ndio?
Unatafsiri vipi hiyo? Yeah. Yes. The ability to change somebody else's behavior.
Ushawishi.
Ushawishi.
Umenielewa?
Uh-huh.
Sasa kama ni ushawishi, sasa kwetu kwenye marketing haishii tu kumfanya amini, pia aweze kuconvert. Ina maana kama unauza service fulani, mimi ni kampuni X, nao nataka nitumie influencer ili aweze kufanya nini?
Yeah.
Kuwashawishi watu wake waweze kununua product hii hapa, you know?
Mm. Mm.
Most of them naweza nikabet hata kwa hela, yani sasa hivi kwamba nikupe chance unitafutie watu ambao kweli they have influence to their followers and they can make someone convert. Wachache.
Yeah. Most of them wanasaidia kuongeza awareness na visibility, not conversion.
Awareness. You know, kwa sababu gani unakuta kwa mfano ukienda nchi zilizoendelea, influencer unakuta mtu yuko kwenye niche yake. Huyu ni influencer wa mambo ya finance, huyu ni mtu wa fashion, huyu ni mtu wa tech.
Mambo ya tech.
Yani 90% kulala nikiamka yeye ataongelea tu tech kamaliza.
Yes. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Sasa nao unakuta mtu ni mwanamuziki, okay, ni musician. Sasa musician watu wake wamemfollow kwa sababu ya muziki, you know, sio kwamba eti wamemfollow kwa sababu umenielewa?
Mziki wake, yeah. Wamefuata vibe. Yeah.
Kwa hiyo yule mtu akaja akamwambia sasa hivi, em niambie Mtafute musician umwambie niuzie product yangu labda ya insurance. Okay, kwa unakuta unafanya trial and error kwamba maybe kati yao kunawezekana kukawa kuna watu wakataka kununua hii service, lakini you're not certain.
Yeah.
So kwenye upande huo huo, that's another opportunity. Always nasema, like right now unataka kuwa, you can kabisa jua, oh, kuna gap hili hapa sijaona, na kuna marathon kibao. Haya, hamna mtu yoyote ambaye labda is actually naweza nikamchukua huyu ni influencer wa mambo ya marathon, anaongelea mambo ya mbio nini, kila siku anapost vitu gani, utamchukua tu mkimbiaji kwa sababu, au jamaa kwa sababu anakimbia kimbia, maybe followers wake wanaweza akawa wana relate na mambo yangu ya mbio. But yes, kabisa there is that gap. Kama kuna mtu anasikiliza anaweza kabisa akaamua saizi akaangalia akaona, oh, so hapa hakuna mtu yoyote anaongelea hii topic, why don't you start talking about that topic?
Tafuta niche afu uwe influence kwenye niche. Umesikia wewe?
Na zipo topic ambazo za hela hata huhitaji hata followers wengi.
Yeah.
Ukiwa influencer ukweli, even hata kama una watu 1,000, let's say you can convince 1,000 people to buy a product inauza 10,000.
Yeah. Yeah.
Umenielewa? It's enough.
Nyama. Yeah.
Si una haja ya kuwa na watu wengi.
Nahitaji kazi tena hapo.
Kwa hiyo ukija ukamwambia hata brand fulani, mimi hawa watu wangu 1,000. There is this even example I can give you. Kuna this musician Marekani actually. Alifikiria akaona tunaita 1000 true fans. Yeah, yani akatafuta 1000 true fans. Akuwa anaangalia watu sio 10,000, laki ngapi, 1,000 ambao anajua vizuri, anawa text, anawa DM, yani wana conversate nao kila mara, kila siku, akiwa na nyimbo mpya, ana album, ana gig, ana uhakika watu 1,000.
Hata Ryan Leslie alifanya kitu kama hicho.
See, they will come. They will come to my events.
Yeah.
They will buy my products.
Yeah. And they actually, you make real money. Yeah.
Now you get it. Watu wengi, especially watu wa social media, wateja wangu wakija, mi nataka ma followers wengi.
Yeah.
Followers wengi utawapeleka wapi? We unahitaji wachache ambao wanaweza kanunua product zako. Deal with only that.
Yeah.
Usianze kufikiria kwamba lazima niwe na watu laki, niwe na watu 10,000 ili niweze kuona hizo hela.
Yeah.
Unaweza kabisa ukaangalia ukawa nao wachache lakini productive ambao wanaweza kanunua kitu chako.
Yeah. Sawa. Kwa hiyo changamoto ni mindset, kujiongeza.
So mindset, kujiongeza, those two things. Those two things.
Okay.
Yeah, yani hizo ni kubwa, ila watu wengi wakiwa tayari wana open mind, akili yao iko tayari kuabsorb new things, kubadilika, na baada ya kufundishwa vitu vingi vinakuwa rahisi kabisa kuweza kufanyika, especially kwa wanafunzi ambao mimi au watu ambao mimi na deal nao mara kwa mara.
Okay.
Yeah.
Okay. We have a segment on the podcast ambayo inaitwa Nje ya Boxi.
Yeah.
In that segment huwa tunajaribu kuingia sasa in a very specific topic.
Yeah.
Na kusema kweli, unajua podcast yetu inaitwa Msasa. The reason inaitwa Msasa ni kwa sababu sio kama shuleni kipindi cha mtihani kikaribia, unakaa na yule jamaa mwenye akili anakupiga msasa ya kemia, kesho kwenye kemia kidogo unapata tabii unakuja umeiva.
Yeah. Ndio. Unaiva. Yes.
Kwa hiyo if for whatever reason somebody watched this conversation na hakuupata huo msasa kutoka kwa Gillsaint, basi ataupata kwenye Nje ya Box.
Yeah. Yeah. Sawa.
And based on the conversation we were having, ningetamani kusikia kutoka kwako, mtu ambaye amefanya kwa niaba ya watu, mtu ambaye ana make a living from it, na sasa hivi anafundisha, the landscape ya digital kwa sasa hivi kwa Tanzania,
Right. Yes.
ni vitu gani ambavyo mtu ambaye ana nia sasa ya kutengeneza kipato kupitia hii mitandao anatakiwa ajidhatiti navyo, sijui, is that the right word?
Yeah. Kama jipange.
Like to equip yourself with.
Yes.
Yeah. What are the things that you need to equip yourself with, the skills, in order to be able to make a living from this?
Right.
But also, what are the myths that you think are important, but they're not really important, based on everything that you've seen and done?
True. So one of the biggest thing ambayo naweza nikasema mtu anatakiwa ajipange navyo ili aweze kutoka ama aweze kupiga hela.
Yeah. Yeah.
Yes, vijana wangu wanasema piga hela mtandaoni. Kitu kimoja kikubwa ambacho I don't know kama ni Watanzania ama watu wote huwa hatukiconsider mentors. Yeah.
Inabidi uwe una mtu sahihi ambaye anaweza kukuongoza kwenye eneo ambalo unataka akuongoze. Unataka ufanye crypto, unataka ufanye forex, unataka content creator, unataka upige hela sio on YouTube, unataka wapi, unataka uwe digital marketer kama mimi, you must have a mentor, yani ambaye yule ndo anaweza kuambia sawa. Maana mara nyingi unajua mtu anakufuata, "Gillsaint, nataka nijifunze mambo social media." Ah, nenda YouTube. Unajua ukienda YouTube kuna how many content ukisearch zinazokuambia like jinsi ipi utajua ni sahihi na ipi sio sahihi.
Vitu ni vingi, yeah. Yeah.
And I can guarantee you I have learned a lot of courses. I've paid for courses nyingine za watu wengine wanafundisha kitu kama changu. Nimeangalia tutorial, naweza nikakwambia maybe 10% ndo za ukweli, yani 10% ndo unaweza unaweza ukafanikiwa.
Ndo ziko relevant kwako, yeah.
Sasa niambie mtu ambaye anaanza hajui chochote, anajuaje ipi ndo sahihi ama hii sio sahihi?
Anapotea au anatumia muda mwingi sana kujipata.
Kama sisi wengine ambao tumetumia. Imagine, yani mpaka nimeweza kupata njia sahihi, thousand of hours I've spent kucompare, kucollect, ah, hii sio yenyewe hii, until mpaka even Pilau course imekuja is because of that, kwa sababu nimeona like, ah, watu wanalipa thousands of dollars online lakini hawapati kitu sahihi. This is the only way. Na ubaya zaidi ni kwamba a lot of material ambazo ziko zinafundisha watu ambao kwenye developed world.
Yeah.
Again, yes, sio sana sisi huku ambapo ni Africa.
Masoko ni tofauti. Okay.
Yes.
So kitu cha kwanza, save time, get a mentor.
Mentor, yes, kuwa na mentor.
Cha pili?
Skill. Lazima uwe una ujuzi ambao ujuzi au talent naweza nikasema, yani ujuzi, talent, profession ambao unaweza ukaiuza huko sasa mtandaoni, ambao inaweza ikakuingizia hizo pesa unazotaka ziingie, kwa sababu huwezi tu ukasema like tena additionally ujuzi unaoweza kuuzika mtandaoni, huwezi ukaniambia kwamba wewe ni bingwa labda wa kupanda miti. Maybe now kwenye content creation unaweza ukawa na content za kupanda juu ya miti, okay? Lakini ukiwa na ujuzi ambao unaweza ukauzika kirahisi mtandaoni, the easiest way kuweza kufanya nini, kuweza kupata hizo hela za mtandaoni. Yes, so hizo content creation, nimeongelea mambo ya skill kama graphics designing, sijui watu wetu sisi mambo ya social media management, influencer au professions na vitu mbalimbali. Hivyo vitu mbalimbali ambavyo unakuwa navyo vinakusaidia kweli wewe uweze kupenyeza kiurahisi kama ukiwa huna kabisa. Kwa kama huna, inabidi ujifunze. Okay? Pili, uweze kujifunza pia hii mitandao tatu actually inaofanya kazi. Maana kama unataka kufanya huko mtandaoni, you need to learn.
Jifunze platform yenyewe.
Yes, you need to learn how this thing works. Kwa sababu mtu mwingine anafikiri, okay, so Gillsaint kasema niwe na skill, mimi tayari ni photographer. That's one way. Haya, inabidi ujue sasa unatumiaje mtandao. Sasa hivi kuna algorithms, kuna way algorithms zinafanya kazi, content yangu inaonyeshwaje, nilipie matangazo, nisilipie matangazo, nitengeneze content za ngapi, you know?
Yeah.
You should learn how.
Organic versus paid. Yeah.
Kuna kitu tunaita monetization model, okay, and monetization methods. Ko monetization models, yani ni jinsi gani ya mimi nitatengeneza hela. Example, labda kwa sababu huu ni Msasa Deep, labda we go with example.
Okay.
Mimi now ni tuongelee tu mpishi, okay? Najua kupika. Kupika, mtu mwingine anasema labda niko mtaani, nataka nianzishe biashara ya kupika, sina mtaji. Kwa mtu anaweza kufikiria kwamba sasa kwa sababu sina hela, then I should wait until niweze kuingiza,
Mpaka niwe na hela.
nianzishe hiyo biashara. But sasa hivi moja, tukiongea sasa kwenye monetization model, unaweza ukafundisha watu wengine kupika ukiwa uko nyumbani kwenu, till ukaingiza hela.
Yeah. Ukiwa nyumbani, yeah. Yeah.
Huna haja hata kuwa na website. Okay, maybe ukasema nao niwe na group la WhatsApp na nafundisha mapishi.
Yeah. Natuma tutorials.
Yes, watu wanakuja na wanajifunza kupika. 5,000 5,000, hata 5,000 nyingi, 2,000 2,000, kujifunza pishi moja. Okay, then utaka pishi lingine, then you pay another money. Continuously you are getting money from WhatsApp group yako.
Yeah. Yeah.
Okay, maybe ukaona no, I don't want to do kupitia WhatsApp group. Now nataka ni same thing ambayo nafundisha nipeleke YouTube. Now nianze kuwa nafundisha mapishi lakini naweka YouTube nikitegemea kulipwa hela za nani? Za YouTube. Watu wakiangalia zaidi kwenye channel yangu ya YouTube, I'm getting money from YouTube kwa sababu nao kuna viewers kwamba wanaangalia.
Yeah.
Cool. Now maybe I don't need to do it on YouTube. Labda nifundishe kupika lakini nianze kuuza vyombo.
So you're plugging in a product as you're doing your thing anyway.
Exactly. Yeah, yani kwamba na ukitaka hii sijui sufuria hili hili, ukitaka viungo sijui nini na nini, unaanza kuuza viungo.
Yeah. Yeah.
Ukaona hiyo haifai. You can start creating ebooks. Okay, now natengeneza vitabu ambavyo naweza nikauza online, PDFs. Nauza ingredients na nakueleza jinsi gani ya kuzipikia. Hujui ratiba gani ya mapishi? I sell ratiba za mapishi za nyumbani za siku. Labda kila siku, hujui kila wiki nipike chakula gani. Wewe kama bachelor, I can give you. Wewe kama una familia, wewe sijui una
Cha kupungua sio una kisukari, sio nini.
Now you get. You can even decide, okay, maybe nisiwe generic mpishi. Now ni narrow down. Diet. Mimi sitaki kufundisha kupika kila kitu.
Healthy living.
Healthy living.
Yeah.
Wewe unataka kupunguza kitambi. Wewe mwanamke ambaye uko busy na hujui vitu vya kupika, then I'll start teaching you how to do that. Kwa you narrow down that thing. Umeelewa bana?
Yeah.
So as you can see, hivi vitu vyote ukiwa sasa again back mindset yako ikiwa imestuck tu pale pale, ili niweze kupata hela ni lazima niwe na mtaji, then utaishia pale pale. Kumbe kuna vitu vingi sana unaweza ukavifanya ambavyo hata uhitaji kwamba huo mtaji unakuja sasa hapo mbele. Na nimeishia tu hapo, lakini mbele you can do thousand of other things. Yani kuna a lot of monetization model ya kitu kile kile.
Hapo mimi ambacho nimekipata kutoka kwako ni kuangalia value chain nzima ya wazo lako, sio tu lile wazo lako lenyewe, kwamba ni kupika, lakini kupika ni nini?
Yeah. Kabisa.
Kuna chakula, kuna viungo, kuna kuelimisha, kuna kuuza bidhaa ambazo zinatumika wakati wa kupika, wakati wa viungo, wakati wa kuelimisha, si ndio?
Yes. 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 Yani vitu vingi sana. Yani na hakika watu wanaoangalia saizi even wanaweza ku expand even mbele zaidi huko. Yes, unaweza hata ukawa mtaalamu wa afya pia. Yeah, kwamba usitumie hichi, tumie hichi, hichi viungo hivi hapa vinasaidia sio kitu gani nini hivi. You can go even mbali huko.
Sawa sawa.
Yeah.
Is there anything else?
Yes, so ukishajua hizo, hiyo hapo part nyingine ambayo nimeelezea. Kwa chochote ambacho unachofikiria kufanya unaweza ukakifanya. Lakini other than that, maybe people should actually wasishie tu kuwaza. Maana watu wengi, hii idea kali sana, then unaishia pale.
Then awafanye.
Yes, inabidi you take action, and not action ndogo, take massive action. Yaani kwamba unajua ukitaka kufanya mabadiliko kuna vitu vingi sana huwa vina inawezekana labda wewe una muda ama wewe una kitu fulani ama wewe una vitu fulani. Okay?
Sina vifaa, sina kamera, lakini una iPhone 15 hapo.
Of which naweza nikaiweka na yenyewe kama ni kitu kingine cha kuangalia, ni kitu na huwa naita ni kama personal audit.
Yeah.
Yani lazima ujifanyie wewe mwenyewe audit sasa kwamba
Nini ninacho, nini sina, rafiki yangu yupi ana nini?
nina muda, nina muda, nina skill, nina hela, nina resources, hivyo vitu vya kuangalia.
Yeah. Yeah.
Maana sometimes unaweza ukaona like hichi kitu unachokitaka lakini kumbe huna time ya kufanya hicho kitu, ama uko location ambayo haikuruhusu kufanya hicho kitu, ama kwa ukishafanya audit yako binafsi mwenyewe inakusaidia kujua, oh, so sina hela ila nina kamera, nina hichi, kwa kwenye vile vitu ambavyo ameviongea Gillsaint, maybe I can do this, nisifanye hivi, kwa even I can say personal audit inaweza ikaanza kabisa mwanzo kabisa, yaani ikawa ndo agenda namba moja kwamba kujicheki mwenyewe vitu gani ninavyo, skill gani ninazo, skill ujuzi gani ninao, nina resource gani, nina budget sina, ninayo na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah. Haiko sahihi. Yeah. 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 This one, afu naanzia hapo. Yeah.
Yeah.
Yeah. Okay. And in the myth sasa, what is the biggest lie that young people have about, actually not even young people, just Tanzania, we have about digital?
Yes. Kwanza ndio hiyo kwamba lazima niwe na vifaa na hela nyingi ili niweze kuanza maybe anything to do with digital, any money online.
Uh-huh.
While sio kweli. Kuna other business model online huhitaji kuwa na hela, unajua kuweza kuwa nazo. Example, sikuongelea issue nzima ya affiliate marketing.
Yeah. Yeah.
Yani unapata hela kupitia products za watu wengine. Umenielewa? Kwa hiyo sio kweli kwamba ni lazima niwe na hela nyingi ili niweze kuingiza hela mtandaoni. You can start for free, yani zero kabisa, na ukaweza ukaingiza hela zako. Yes, na unaweza kuingiza hela kwa kutumia others people's tools. Umenielewa? Kwa mfano mimi sijatengeneza platform kama CapCut, sijatengeneza labda Canva, sijatengeneza nini, lakini leo naweza nikasema, unataka logo fresh, na kutengenezea logo, na nikaingia zangu Canva, ziko template kibao pale, weka logo, fyatua, 20,000.
Yeah. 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 Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa yes, myth kubwa ndio hiyo kwamba sio lazima una skill kubwa, sio lazima uwe umemaliza sijui chuo kikuu, sio lazima uwe una hela nyingi, sio lazima. Like you can start actually literally for free and start earning money online.
Yeah. Amen to that.
Yeah.
Gillsaint, umetubless sana.
Thank you so much.
Karibu tena Msasani.
Asante sana. Nimefurahi.
Yes. Every once in a while tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza. Ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stories za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy. Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake. Na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.